Kibu Dennis aliondoka akaenda kutafuta malisho sehemu nyingine, lakini aliondoka kwa namna isiyofuata taratibu ya Simba Sports Club. Na sisi tulikuwa tunamtambua kama mtoro kazini kwa sababu hakuondoka kwa misingi iliyo sahihi. Amerejea, amejiunga na timu na amezungumza na mwalimu, na mwalimu amemkubali kumjumuisha kwenye mipango yake, na ndio maana hii leo unamuona mazoezini. Lakini sisi kwetu kama utawala bado tunamtambua Kibu Dennis kama mtovu wa nidhamu. Yaani kurejea kwake mazoezini hii leo hakuondoi ya kwamba alivunja taratibu zetu sisi kama Simba Sports Club. Na kwa mantiki hiyo lazima tumchukulie hatua za ndani ili kukomesha kabisa vitendo hivyo na kuwakumbusha wachezaji kuheshimu mikataba yao na kuwakumbusha wachezaji kufuata misingi sahihi wanaopaswa kufuata ndani ya klabu yetu. Kwa hiyo hili sasa linabaki la ndani. Sisi na Kibu Dennis lazima tumchukulie hatua ili kuwakumbusha na wengine kwamba hii ni taasisi ina misingi yake.